Mkuu wa mkoa leo ametoa mchango gani Shilole? Maana mmoja wa watu ulikuwa ukionekana kwenye uhusikaji wa hilo jambo.
Mimi nilikuwa kama mwakilishi kutoka kwake Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wetu wa mkoa hapa Dar es Salaam. Aliguswa na hili tukio. Unajua sometimes sio mpaka ufike, unaweza tu kawakilisha vitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwakilishi wake, aliniambia Chishi, nunua baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika msibani. Akanikabidhi kijana wake ambaye tunaenda naye sokoni kununua vitu ambavyo vitu vya muhimu katika msiba mkubwa kama huu. Tununua mchele wa kutosha, tulinunua maharagwe, tukanunua mafuta, tukanunua unga ngano, sukari, nyama na vitu vingine vyote ambavyo tuliwakabidhi mama yake mdogo na Godzilla, ambavyo vilikuwa kama sehemu ya kuendeleza shughuli kesho na kesho kutwa, kwa sababu najua tunazika Jumamosi.
Okay.
Kwa hiyo vyakula lazima watu wale na kila kitu.
Okay, na katika michango hiyo labda mlifahamu thamani yake?
Yeah. Yeah.
Kama pesa gani alitoa?
Kama yani ni hela nyingi of course. Unajua vitu unavyokuwa umevinunua thamani yake huwezi kuiona tu hapa hapo, lakini ni vitu vingi. Kwa mfano kama mchele kilo 200. Tumechukua ndoo za mafuta tatu zile. Tumenunua sukari mifuko. Tumechukua unga wa ngano mifuko. Tumechukua nyama leo kilo 20. Yeah, kwa kuanzia. Kwa hiyo ni thamani ya vitu vingi. Unajua hela haihesabiki, kila kitu kinahesabika. Ndio thamani ambayo wanaipata ya mheshimiwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi binafsi nilifurahi sana kusikia ameniambia Chishi, itabidi uniwakilishe kule msibani, na that's why nikafikisha vitu kama vilivyo.
Okay, na huyu yule naye ni nani?
Hapa nile naye ni mama yake mdogo na Godzilla, msanii mwenzetu wa Bongo Flava ambaye amefariki. Kwa hiyo ni mama yake mdogo ambaye alipokea hizo zawadi kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa ajili ya msiba wa kijana wake Godzilla.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole na msiba.
Asante, pole sote.
Sawa, na una imani umepokea, lipi la kumwambia mkuu wa mkoa?
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Makonda kwa kutujali na kumjali kijana wangu marehemu Golden. Namshukuru sana, Mungu ambariki.
Tofauti na mkuu wa mkoa, kuna wengine wamekuwa wakiendelea kutoa michango yao ambao unawajua kwa mmoja mmoja labda hivi.
Wapo ndugu jamaa, marafiki, majirani wakishirikiana nasi. Nawashukuru pia.
Na mwitikio wa wasanii ukoje kwenye utoaji na yenyewe?
Uko mzuri na pia wanahudhuria wako wengi sana. Mimi sikutegemea kumbe mwanangu
Leo wasanii wamekuwa wengi sana.
ana marafiki kiasi hiki.
Okay.
Sikuwahi kuwaona, yani nimewaona lakini ili kundi naliona sasa kubwa zaidi. Kumbe wako wengi.
Okay. Sasa tulisikia mpaka kuna ndugu wanasubiriwa watoke safari waje ili mpange ratiba. Mmeshapanga ratiba labda, kwa sababu tunasikia tu ni Jumamosi ndio mtazika?
Ratiba kamili tutaijua jioni kwenye kikao, kwa sababu kuna wengine bado hawajafika.
Okay.
Tunawategemea huenda wakaingia leo au kesho asubuhi.
Sawa, uhitaji wa michango labda tumeona kuna namba zinasambaa kwamba watu waendelee kutoa kwa ajili. Vipi unaendeleaje na labda bado ulikuwa unahitajika kuwakumbusha?
Naendelea kuwakumbusha habari zaidi.
Kuna watu maalum ambao wamewekwa kwa ajili ya kupokea michango. Na yeye kama yeye wanao ambaye ni mumewe wa baba mdogo wa yali wa familia ya, na namba ambayo iliyopo ni ya nyingine ya Sogdog na wakazi, ambazo hizo ndo namba maalum za kutuma, na nyingine ni ya mama mwenyewe mzazi wa marehemu, ndo ambazo namba hizo zinatakiwa kutumiwa pesa. Na vingine ambavyo kama mtahitaji kutuma pesa basi tutatoa maelekezo, kwa sababu tuna kikao cha wasanii, tutajua itakavyokuwa na tutawajulisha vile vile.
Sawa, Shilole, malizia na moja. Jana uliifanya ile kitu, uliingia jikoni watu wakapenda sana, comment zilikuwa za kukupongeza. Unawaambiaje Watanzania wanaokuona una moyo wa kitofauti?
Mi napenda tu kuwa na upendo kwa sababu hata sijui kesho yangu. Kwa hivyo napenda tu kuwepo kama mwanajamii, nikiwepo kwenye sehemu kama hizi sitaki kujiona mimi star. Napenda tu watu wajitolee, wasifike katika shughuli kama hizi za msiba, wakae waangalie smartphone. Wakae wasaidie kazi za kijamii ambazo zipo zinatuzunguka, hususan kwa watu wakubwa kama ambao tuko nao kwenye jamii na tumewapoteza. Kwa hivyo mimi napenda kujitolea kwa sababu napenda, na napenda, sipendi kukaa, mimi ni mwanamke. Yeah, Yaani ni hivyo tu, na nimeona comment zao pia, nawashukuru sana. Na yani iko hivyo, yani niko tu hivyo, sina cha kusema kingine.
Ni mwigizaji, yani ni msanii Shilole ambaye amezungumza pamoja na mamake mdogo wa Godzilla kuhusiana na msaada ambao umeupokea kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambao ametoa siku ya leo, lakini pia wameshukuru kwa michango mingine ambayo imeendelea kuchangwa pamoja na kuhimiza tu unaweza kuendelea kuchanga kwa wale watu wahusika ambao wametajwa hapa, na utaratibu mwingine utaendelea kutolewa, lakini ratiba ya mazishi itakuwaje kikao cha leo jioni kikikaliwa ndio tutafahamu, lakini inategemewa siku ya Jumamosi ndio itakuwa siku ya kumpumzisha marehemu Godzilla. Hapa ni AYO TV na ni updates unazipata kutokea hapa msibani nyumbani kwao Salasala. Nyuma ya kamera yuko Edwin TZA na mimi ambaye niko mbele ninaitwa Vido Vidoxi.